Yo, woza, woza, woza. Hi guys, Chims TV and of course you are the number one online YouTube channel. Channel yetu nambari moja kwa burudani, channel yetu nambari moja kwa umbea na umbea si kazi, kazi ni kutafuta. Na siku zote natia bidii ili kuletea habari kemkem kutoka kijijini hadi mjini. Na leo niko mjini Kilifi wazi. Niko uwanja wa Water hapa kutakuwa na show kubwa, lakini nimekuja mapema ili kukuletea matukio yenye yanafanyika kabla ya sherehe. Pale mbele yangu utaona kuna stage yenye inatayarishwa, halafu tukiangalia hii side nyingine pia naona kuna askari wamekuja kuangalia hali venye iko, venye kutaenda na hali venye wataihandle pale inapotokea, lakini kwa hao hawana shida, wamekuja kuangalia tu kama matayarisho yanaendelea namna gani. Ange kuletea habari hizi moja kwa moja kutoka hapa Kilifi County. Uwanja ni ule wa Water ukielekea side ya prison. Tunamngojea kijana mwepesi, kijana mtanashati, kijana mwenye mashairi, kijana ambaye hana maneno, kijana mwenye anajua kudance ile mbaya bovu, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, yani Tembo mwenyewe atakuwa hapa hapa. Ukiangalia side nyingine pia wanaishia jamaa wanaenda wamepanga kazi. Tulikuwa tumeshtuka tunasema wamekuja kufunga, lakini haina shida, wamekuja kufanya kazi yao vizuri na ngojea time yetu tubanjuke kinoma. Vipi vipi mwana?
Mambo poa.
Hebu tukujue kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Justin Charubaya. Mimi kwa majina naitwa Justin Charubaya, natoka kule Kilifi South Mtepeni Ward, aka kijana wa GK.
Wazi. Leo kuna shida, kuna sherehe gani hapo?
Leo kuna Kilifi Fest 2024. Yeah, imekuwa full sponsored by George Kithi Foundation.
Wazi.
Yes.
Na naona masansia amefika hapa. Kuna issue yote pengine?
Yeah, issue ilikuwako ni kuwa county government walikuwa hawataki tutumie hii ground for the event. So askari tuongea nao na naona as we speak now wamekuja na kila kitu kwa shwari.
Wazi.
Ya juu hii ni event ya watu wa Kilifi, si event ya si it's not a political event. Ni event ya watu wa Kilifi, Kenya yote washerekee. Yeah.
Akiwa sponsor ni George Kithi.
Yeah, imekuwa full sponsor ya George Kithi, so naambia kila mtu anaweza kuja, it's free of charge.
Ni free.
Hakuna mtu analipa hata shilingi.
Na George Kithi anafanya hivi juu ya is it political nini issues ama ni?
No, it's not a political kabisa. George Kithi ni mtu ambaye anapenda kusaidia jamii na hii pia ni mojawapo. Umuhimu wa event si issue na kuwa tu sherehe peke yake, but pia ukiangalia economic inasaidia, maana wengi wanakuja hapa na watu wakija hapa kuna kulala. So watu wa nyumba za kulala, hiyo ni biashara imepata. Watu wa nduthi pia naye, maana mtu akishuka Kibaoni kule mwenye ajui hapa ni transport, so akifika hapo ni pesa pia. So economical wise is inaleta iko na advantage sana kwa event, yes.
So unaamini Harmonize akifika hapa wanabiashara pia watavuna?
Yes, biashara leo na kesho biashara watavuna sana.
So unafunga mwaka ukisemaje?
Nafunga mwaka nikisema kwamba wana Kilifi tuweze kuungana kwa pamoja, tulete amani na tuhakikishe kuwa tunapendana sote, si tuna siasa, tupendane sote, tuhakikishe kuwa tunajenga umoja, undugu, ili sote watu wamoja pamoja sana.
Asante. Woza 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 woza, ndio nimefika bro, nimefika kumletea habari kemkem hapa hivi, uwanja ukiwa ni wa Water. Naona maandalizi ya kijana mwepesi, kijana Harmonize anatengenezewa jukwaa lake hapa hivi stage. Uwanja ni mkubwa pia. Uwanja umetosha kabisa kufanya yale mambo yake. Si tuko rada kabisa kumpokea Harmonize ndani ya Kilifi County. Tukicheki maandalizi yanaendelea, maandalizi yanaendelea hapa. Naona timu mzima kutoka Uganda imekuja kufanikisha sherehe ya kijana mwepesi, kijana Harmonize. Nakwambia uwanja hapa, uwanja nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa. Hiyo ndio nafasi. I hope wanakilifi watatoshea hapo, hata kama watatoshea, lakini tunashukuru kwa hiyo nafasi pia. Hii nafasi inatosha kabisa. Hapa ikiwa ni Kilifi, uwanja ni wa Kilifi Water, entrance zikiwa tatu, hiyo ya kwanza hiyo unaiona hapo, alafu huko mwisho pia kuna ingine kuingia na kutoka, alafu hii pia ni ya tatu, so watu kuingia na kutoka haitakuwa shida. Yo, usalama pia umeimarika hapa eh? Cruiser tatu Zinangojea wenye wataleta fujo ama vipi? Wacha tuone venye kutaenda. Naona mishemishe tu hapa.